Katika taarifa nyingine, naibu mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya St Ann's sehemu ya Ahero amesimamishwa kazi baada ya kupatikana akiongoza shughuli ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi wakati wa likizo. Mwalimu huyo na wenzake 12 wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ahero baada ya kufumaniwa na katibu katika wizara ya elimu Daktari Belio Kipsang alikuwa amezuru shule ya wasichana ya Ahero Girls inayopakana na shule hiyo ya msingi. Rashid Ronald na taarifa hiyo pamoja na nyingine zinazohusiana na mtihani wa kitaifa wa KCSE unaoendelea.
Katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang alikuwa safarini kuelekea Siaya pale alipoamua kupitia shule ya wasichana ya Ahero, hasa inapozingatiwa kuwa shule hiyo iligonga vichwa vya habari hivi karibuni kufuatia mzozo wa usimamizi. Alipokuwa pale alishangaa kuona wanafunzi wa shule ya msingi na wengine wa upili wakiingia na kuondoka katika shule ya msingi ya Ahero. Ikamlazimu kuingia ndani, na alipoingia alipigwa na butwaa.
The deputy head teacher of this school was around. There are another 12 persons who are offering tuition to students. They may not necessarily be teachers, but we have seen some are trained P1 teachers, some are university graduates, others are university students who are offering tuition.
Naibu huyo mkuu wa shule hiyo na wengine 12 walikamatwa na kupelekwa kwenye kituo cha polisi cha Ahero.
The deputy head teacher of this school has been interdicted.
Awali Dr. Belio alizuru shule ya wasichana ya Nyabururu kule Kisii ambapo alitangaza kuwa serikali haitaruhusu watahiniwa wa kibinafsi kujisajili kwenye mtihani wa kitaifa katika maeneo tofauti na walikosomea. Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i amekuwa akiongoza harakati za kuhakikisha kuwa mara hii hamna wizi katika mtihani huu wa kitaifa.
Tutaingia mashinani kuhakikisha kwamba hiyo mikakati hakika inafanya kazi, na pia kuzungumza na wenzetu, walimu wakuu, viongozi wa elimu, wazazi, walimu na watoto wetu ambao wanafanya mtihani, kupata pia maoni yao.
Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.